Wakati huu niko nafikiri sana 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 kuhusu jambo hili la sumu ambalo limetawala kwetu, liko linanitia katika mawazo mengi mengi mengi, na ni kama vile mi nakuwa na wazo la Mungu, sababu neno la Bwana linasema vous aurez la pensée de Christ. Ni kama vile Bwana iko nafikiri hilo jambo na linamuhuzunikisha sana. Ninapochunguza naangalia, naona Mungu alitupatia sisi sote maarifa. Alipatia wazungu maarifa, akatupatia sisi wa Afrika maarifa, sisi weusi. Lakini ninapochunguza naona wazungu walitumikisha maarifa yao kwa faida, kwa vitu vikubwa sana. Wanaendelesha kwao, wanafanya kazi za ajabu. Unaona vitu ambavyo wanafanya, hakika unavisifia. Kwetu tulipewa maarifa, lakini wengi wanaitumikisha vibaya. Maarifa inakuwa ya kurudisha mingini yetu nyuma, ya kuuana, ya kuchukiana, ya kupewana masumu. Maanake maarifa ya kuharibisha njo wengi, siseme wote, lakini wengi kwetu. Mimi nilishangaa nilipoenda katika mahali ambapo wanatunza watu wa sumu ambao walipewa sumu. Kweli jambo hili la sumu liko linanikera sana. Nilipofika hapo Bukavu, nilikutana hata watoto wadogo wanabebewa kumgongo, banakuja nao babatunza, seme balipewa sumu. Minakutana batate bazee nabo aseme balipewa sumu. Najiuliza ni nini shetani anatuletea nini? Mungu wangu we, najiuliza maswali mengi, nasema Baba, na sio masumu tu, kuko zingine wanasemaka kama ni mlambo kama nini. Manake nilishangaa rafiki yangu moja hivi alikuwa na mtoto wake, mtoto wa miaka chini ya miaka 5, lakini alikuwa na mkono ya pata hapa mkono, manake banaikalisha kukitu fulani hivi. Ule mtoto nawaza hakujuaka kuishi. Mwingine kijana moya naye balimupiga kama balimupiga hayo sijui tena jina ingine jina banasemaka alikuwa na mkono naye yapata hapa hivi. Ule kaka alitafuta kufanya ndoa naye bakamukatisha maisha akafariki. Baba moya alikuwa ananishuhudia, asema yeye mguli yake moya ilikwisha kwa yapata hapa hivi. Ndio mimi nakuwa naangalia, mimi nasema njoo, sijui niseme nini, njoo kama fizike gani, kama shimi gani, kama maanake njo maarifa ya yeye, njo maarifa ya namna gani hii, batu kuchukiana, kuharibishiana maisha. Kama banakuwa banafikiri hapo njo wataishi milele yote hapa chini ya jua, wanasahabu ya kuwa unaharibishia mwenzenyu maisha. Na kama alikuwa anatoa maisha yake kwa Kristo, umemfungulia mlango, anaenda mbinguni kwa amani, anaenda pumzika salama, na wewe ndio unabakia huko unasumbuka katika hii dunia. Naomba Mungu akutanane na wewe. Acha ujinga na upumbavu wa kuharibisha maisha ya wenzenu. Acha ujinga na upumbavu ya kukatia wenzenu maisha na muda wao hauyatimia. Mungu akutanane na wewe katika jina la Yesu, ufunguliwe. Mungu akusaidie sana.